Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, sijajia umbea, nimekujia kwa ajili ya hasa kuambizana yale ambayo tuliokuwa nayo yanatukereketa. Aidha yanatukereketa hatuyafahamu, au yanatukereketa tunapoelezwa kweli. Na leo ndio inabidi sasa yaelezwe baadhi ya mambo, na nimeitwa makusudi nje nizungumze na kina mama. Sasa utaona ajabu, mie mwanamume nitayapata wapi mambo ya kina mama? Nitayapata kwa sababu kwenye dini hakukuachwa kitu. Wanawake wamezungumzwa, wanaume wamezungumzwa, wanyama wamezungumzwa, miti imezungumzwa, dunia kwa ufupi yote imezungumzwa, akhera imezungumzwa na faida yake. Mambo mengi kwenye dini yamezungumzwa. Kwa hiyo sina haja ya kusema kwa vile nazungumza na kina mama nitakuwa hata sijui nikwambieni vipi, maana mimi si mwanamke, nitajua vya kukwambieni. Na mtakuja kuona kwa nini anatuambia hivi? Kwa kuwa yeye mwanamume. Nimeambiwa muhadhara ni wa wanawake, tulieni. Kwa hiyo lazima tuambizane ule ukweli na hali ilivyo. Zama za ukweli na uwazi zinapatikana kwenye dini. Sio aje kafiri aseme hizi ni zama za ukweli na uwazi. Kafiri ukweli na uwazi ataupata wapi? Hanao. Ndio jibu kamili. Ukweli na uwazi unapatikana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isma'u. Tusikilizane sasa. Sikiliza wewe Muislamu, mwanamama. Angalia vizuri, leo nataka kuzungumza sifa tano za wanawake wema au mwanamke bora ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemridhia. Sasa jipige picha kabisa, ndiye siye kama bomu, jitambue mwenyewe. Nataka kuzitaja sifa tano za wanawake. Sasa hizo sifa tano, maana ziko nyingi, lakini leo nataka kutaja tano tu. Sasa jitizame, je, katika sifa hizo umo? Mwingine anakuwa anafikiria labda watatajwa wanawake wanaojua kupika vileja.
Usicheke jamani, mwacheka.
Labda watatajwa wanawake wanaojua kucheza rusha roho. Hapo watatafuta mtu, tulia wasikie hao ni wanawake wepi au wana sifa zipi. Au labda watataka kutajwa wanawake labda wenye manywele makubwa. Watatajwa wanawake labda wenye macho manene au wenye viuno. Watatajwa wanawake labda wembamba wanaoitwa basmat. Maana kila majina mmepewa nyinyi na wanaume, na wenyewe mkiitwa mnaona raha, basmat, mie basmat. Labda basi maiti. Wewe basi maiti bana, basmati nini? Basmati mie nafanya diet kwenye kula, ndio maana siwi mnene nikachusha, ikawa kitumbo hapo hapo, macho hapo hapo, pua iko hapo hapo, miguu iko hapo hapo, kiuno kiko hapo hapo, kwenda pia siwezi. Sifanyi hivyo. Wewe utajiumba mwenyewe, unaweza? Utataka kujiumba utaweza, labda kujiumbua, na kwa kujiumbua kama Mungu hakutaka pia huwezi, anakuachia ujiumbue ukaingie motoni. Lakini mwenye kuumba na kuumbua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, Mola ambaye yeye ndiye ambaye ametuweka sura ndani ya matumbo ya mama zetu anapotaka yeye Allah, sio unapotaka wewe. Kwa hivyo wewe jipambe mpaka umalize, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ambaye amewapamba waja wake. Waja wamekuwa hawajipendelei sasa. Sema ilikuwaje Mungu akanipa pua kama hii? Sijaipenda bado. Ilikuwaje Mungu akanipa rangi kama hii? Sijaitaka bado. Ilikuwaje Mungu akanipa macho kama haya? Sijaridhika nayo bado. Wanawake wengi takriban wamkanusha Allah.
Kabisa. Hujiona anajipamba, kumbe anajiumbua, na huwa hawapendezi. Waambiwe kweli, hawapendezi kabisa. Wala mtu asije akajiona hakuna chochote bwana. Watakao kusifu wala wajinga na wapumbavu. Bibia umetoka leo umechichi, eh? Ha? Unaniua sijui, mie moyo unakuwa sina raha, napata pressure. Utapata mpaka kisonono, kwani pressure tu.